Sauti ya Uturuki.
Karibu kwa mara nyingine, mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili Sauti ya Uturuki, fuata matangazo yetu ambayo yanakujia kutoka jijini Ankara kupitia satellite katika frequency 31 chini ya mraba 9635 kHz kuelekea Ulaya, mita bend 41 chini ya 7360 kuelekea Afrika Magharibi, Afrika Kati na Afrika Mashariki. Vipindi vyetu husikika pia kupitia satellite ya Turksat NA mkato 11 919, Turksat 3 katika frequency 11958, E12 015 na Galaxy 19 katika frequency 11960. Mitamboni Hussein Oka Mkatanda kusomea taarifa ya habari. Baada ya taarifa ya habari, tutakuleteeni vipindi ambavyo tumekutayarishieni. Kwa moyo mkunjufu, Septemba 25 mwaka 2017, Sauti ya Uturuki, yale tuliyokuandalia. Waziri Mkuu wa Uturuki Binali Yildirim asema kuwa kura ya maoni kaskazini mwa Iraq sio suluhu la mzozo wa jamii ya Kikurdi. Zoezi la kura ya maoni katika jimbo la Wakurdi kaskazini mwa Iraq, jimbo ambalo linataka kujitenga na utawala wa Baghdad, laanza. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan azungumza na Rais wa Iran Hassan Rouhani kuhusu kura ya maoni kaskazini mwa Iraq. Serikali ya Uturuki yatangaza kufunga mpaka wake na Habor huku ikiacha wazi maeneo mengine ya mpaka wake na Iraq. Ubalozi wa Marekani watoa tahadhari kwa raia wake nchini Iraq kufuatia kura ya maoni. Iran yatangaza kufunga mpaka wake na jimbo la Kikurdi kaskazini mwa Iraq. Habari kamili. Waziri Mkuu wa Uturuki Binali Yildirim asema kuwa kura ya maoni kaskazini mwa Iraq siyo suluhu la mzozo wa jamii ya Kikurdi. Waziri Mkuu Binali Yildirim amesema kuwa wanaohusika na kura hiyo ya maoni ni wale ambao wamekaa kimya bila ya kuonyesha msimamo wao. Waziri Mkuu wa Uturuki Binali Yildirim amefahamisha Jumapili kuwa kura ya maoni katika jimbo linalotaka kujitenga kaskazini mwa Iraq sio suluhu katika mzozo wa eneo hilo, bali itazidisha hali ya sintofahamu na kuondoa utulivu. Hayo waziri mkuu wa Uturuki aliyazungumza katika mkutano wa chama tawala Uturuki uliofanyika mjini Ankara. Wakazi wa eneo hilo ndio watakaotaabika kutokana na makosa ya uongozi, ukisisitiza kuwa Uturuki hautokubali eneo la kujitenga katika mpaka wake.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili Sauti ya Uturuki.
Zoezi la kura ya maoni katika jimbo la Wakurdi kaskazini mwa Iraq laanza. Wakazi katika eneo hilo linalotaka kujitenga wameanza kupiga kura. Uongozi katika eneo hilo umeandaa kura ya maoni hiyo licha ya kuwa mahakama huru ya Iraq ilifahamisha kuwa kura hiyo ya maoni ni kinyume na katiba. Kura ya maoni inapigwa na vituo vilivyofunguliwa ni Erbil, Suleimanie na Duhok. Maeneo mengine ni Tuz Hurmatu, Dilaya, Hanikin, Jelavla na Karatepe. Jamii ya Waarabu na Waturkmen wamesusia kura hiyo ya maoni. Zaidi ya watu milioni 5.2 wanatarajiwa kushiriki katika kura hiyo ya maoni katika vituo 12,000 ikiwemo 5,000 katika maeneo yenye utata.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili Sauti ya Uturuki.
Katika ukurasa wa diplomasia, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan azungumza na Rais wa Iran Hassan Rouhani kuhusu kura ya maoni kaskazini mwa Iraq. Rais Erdogan amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na rais wa